Anahukumiwa afe. E Yesu, tunakushukuru. Pilato akawaambia, kwa nini? Amefanya ubaya gani? Wakazidi kupaza sauti, msulubishe! Pilato alitaka kuwaridhisha umati wa watu. Basi akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu apigwe mijeledi, kisha asulubiwe. Yesu alimwambia Mtakatifu Sista Faustina, moyo wangu hufurika huruma kuu kwa roho za watu, hasa walio wa dhambi. Heri wangetambua kwamba mimi ndiye baba bora kwao, na kwamba damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwangu kwa ajili yao, kama vile chemchemi ifurikayo huruma. Naishi katika tabernakulo kama mfalme wa huruma kwa ajili yao. Natamani kuzijalia roho neema zangu, lakini hazipendi kupokea neema hizo. Afadhali wewe walau unanijia kwa mara nyingi kadiri uwezavyo, na unazipokea neema hizi ambazo roho hizo hupuuza na kukataa kuzipokea. Kwa njia hii utaufariji moyo wangu. Ona ni kwa jinsi gani roho hizo hupuuza wema wangu na kuukataa ushahidi mwingi wa upendo wangu kwazo. Ni bahati mbaya iliyoje kwamba moyo wangu unashibishwa kwa usahaulifu na utovu wa shukrani kutoka kwa roho hizo zinazoishi duniani. Zinabakiza muda kwa ajili ya kila kitu, lakini hazina muda wa kunijia nizipatie neema.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie. Waamini wapate rehema kwa Mungu wapumzike kwa amani. Amina.
Tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu anakubali kupokea msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo alivyotufundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine. E Yesu wetu mkarimu, sisi pia tunao misalaba yetu, jirani zetu, wenzetu wa ndoa, watoto, wazazi wetu, kazi zetu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha, wajibu wetu kwa Mungu na kwa umma na kanisa. Hayo yote ni msalaba. Utupe ukarimu wako e Yesu, tuyapokee bila kunung'unika na kuyabeba vema. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, kituo hiki cha pili, Yesu anapokea msalaba, msalaba wa wokovu wa maisha yetu sisi kama binadamu. Lakini pia anatuambia ya kwamba na sisi jinsi tulivyo kama binadamu, kila mmoja wetu ana msalaba wake. Kila mmoja aliyoko hapa na sio kwa mahali hapa ana msalaba wake. Tunasafiri kwenye njia hii ya msalaba. Kila mmoja Yesu anatuambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya misalaba hii, nami pia nitawapumzisha. Tunakwenda kwake tukimkabidhi misalaba yetu ambayo kila mmoja anaye kwa namna yake. Wengine wana mikubwa, wengine midogo, wengine wa kawaida, lakini pia wengine sio msalaba, lakini pia wengine wana Kristu ambaye Kristu mwenyewe amesimama upande wake kama Simoni wa Kirene. Wapendwa, pia na sisi kwenye msalaba yetu anatuambia Yesu twende kwake. Atakuwa Simoni wa Kirene ambaye pia atakusaidia pia wewe msalaba wako jinsi ulivyo, tukimkabidhi. Cha msingi ndugu zangu, tuwe na imani kwake. Anatuambia ya kwamba anayetaka kuwa mwanafunzi wangu achukue msalaba wake, ajitwike, anifuate. Misalaba hii wapendwa, wakati mwingine tusiikate kwa ugumu wa safari, kwa ugumu wa milima na mabonde ya maisha, tusiikate misalaba hii. Tumwombe Kristu akawe msaidizi wetu, na kwa njia hiyo ndugu zangu, msalaba huu tufike nao pia salama pale ambao Kristu mwenyewe au Mungu mwenyewe anataka pia tuweze kuufikia. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. E Yesu, ulianguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu Ukasimama tena. Usituache katika tamaa tuangukapo dhambini, bali tusimame mara moja tukufuate. Ndugu zangu, tuko katika kituo cha tatu ambacho Yesu anatuonyesha ubinadamu wetu. Anaanguka ili atufundishe kwamba katika ubinadamu wetu, japo tu wa Kristo, tu wana wa Mungu, lakini tutaanguka dhambini. Na anachotufundisha kikubwa ni kusimama. Tumuombe Mungu basi kila tunapoanguka katika udhaifu wa dhambi, tusimame, tusichoke, tusikate tamaa. Yesu yuko mbele yetu, anaendelea kutufundisha, na daima kuna neema nyingi tunapata kwa Yesu mwenyewe ambaye ni mwalimu wetu. Daima tumwangalie Kristo anayetufundisha kwa matendo kwamba tuangukapo dhambini tusimame na tuendelee na safari yetu mpaka tutakapovalishwa taji katika uzima wa milele mbinguni. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana, utuhurumie.
Amina. Utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Angesimama, nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu, na neno lake nimelitumaini. Ngoja Bwana kuliko walinzi, walinzi waingojavyo asubuhi, na walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, uwezo wa milele. Kwa maana ana uwezo wa milele. Kwa maana ana
Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yametimia sasa maneno ya utabiri wa mzee Simeoni alipomwambia mama Bikira Maria siku alipomleta Yesu hekaluni. Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo. Upanga mkali wa mateso na uchungu hupenya moyo na roho ya Mama Maria anapomtazama mwanaye akiteswa na kudhihakiwa na watu wale wale waliompokea kwa shangwe na matawi alipoingia Yerusalemu siku 5 zilizopita. Leo wamemgeuka, wamekuwa maadui na watesi wake. Mama Maria akisali kwa Mungu anaeleza uchungu wake. E Bwana, tazama, uangalie Kwa maana mimi nimekuwa mnyonge. Je, si kitu kwenu enyi nyote mpitao njia? Angalieni mtazame kama kuna majonzi yoyote mfano wa majonzi yangu niliyotendwa mimi. Jicho langu, jicho langu linachuruzika maji, kwa kuwa mfariji wangu yu mbali nami. Yesu. Binti yangu, sikiliza, ingawa kazi zote zifanyikayo kwa mapenzi yangu huandamwa na mateso. Ebu fikiria kama ipo hata mmoja iliyopata magumu kama kazi ile iliyo yangu moja kwa moja, yaani kazi ya ukombozi. Usijali sana unapochukiwa. Sister Faustina, nilimwona Bikira Maria alinishika na kuniweka karibu naye na kuniambia, uwe jasiri, usiogope vikwazo vya sasa, bali yakazie macho mateso ya mwanangu, na kwa njia hii utashinda. E Maria, mama wa huruma, uwe nami daima, hasa katika mateso kama vile ulivyokuwa katika njia ya msalaba nyuma ya mwanao. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Kwake Mungu na mbele yako Baba. Kuitwa shiriki na nguruwe, chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Kila wakati, kila wakati. Wanafanya kazi ya Mungu wetu kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. E Bwana, unijalie ukarimu kama huo, nitie ushujaa kama huo, niitikie nami wito wa kukusaidia kuchukua msalaba. Nitoe zaka na michango yote ya uenezaji wa dini, nijitolee mimi mwenyewe katika kazi ya maendeleo ya dini. Wajalie vijana wengi wito wa upadri, waweze kuchukua msalaba pamoja nawe kwa ajili ya wokovu wa dunia. Waimarishe viongozi wa dini, ustawishe moyoni mwa waamini wote mwamko wa utume. Ndugu zangu, katika kituo hiki cha tano tunatafakari utayari wa Simoni wa Kirene. Pengine alikuwa na shughuli zake, akampa Yesu nafasi, akatoa muda wake kwa ajili ya kumsaidia Yesu kubeba msalaba. Utayari huo unapata thamani, unapata neema. Tunaona na vijana wengi wakijitahidi kumsaidia Yesu siku hizi kuubeba msalaba. Tuzidi kuwaombea vijana wetu ili wasikate tamaa, Hasa wanaojiunga na wito wa upadri na utawa na ulei, waendelee kujitolea katika kutenda vyema, wakitumia mbinu mbalimbali na mang'amuzi mbalimbali waliojaliwa na Mungu, hasa wanapokabiliana na utandawazi, waweze kumtengea Yesu nafasi ili Yesu aweze kupata nafasi katika mioyo yao na wao wawavute wengi wamrudie Mungu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Roho za waamini marehemu.
Amina.
Kituo cha sita, Veronika anapanguza uso wa Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. Ee Yesu, uliyemtunza Veronika zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema, ili roho yangu ipambwe kwa chapa ya uungwana na utakatifu wako. Taifa la Mungu, tunatafakari ujasiri wa mwanamke katika kituo hiki cha sita. Ujasiri ambao una msukumo wa ndani. Veronika anatambua yeye anapendwa na Yesu. Anatambua kuwa Yesu anatoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wake. Nasi katika safari yetu ya imani, mara ngapi tunashindwa kuwa wajasiri? Hapa tunaambiwa kuwa kinyume kabisa na Pilato, manake kuwa kinyume na wale ambao wanatenda maovu. Ujasiri wa imani yetu ukisukumwa na upendo wa Kristo, tunaweza tukafanya anachofanya Veronika. Tumuombe Mungu basi neema Ya kufanya mema hata pale ambapo tutachukiwa na watu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, watuonya kwamba hata sisi twaweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Tupe basi neema ya kuepuka nafsi ya dhambi na visa vyenye kutukwaza na kurudisha dhambini. Ndugu na dada zetu, Yesu Kristo ingawa yeye ni mwana wa Mungu, akakubali kuishi kama sisi, akiwa na udhaifu wa mwili, anaanguka, lakini mara anaamka tena, anachukua msalaba, anaanza safari yake ya msalaba. Tunapotazama na kutafakari maisha yetu, sisi nasi tunaanguka dhambini mara kwa mara, tukiwakosea binadamu wenzetu, tukijazwa na hasira na chuki, tukikosa kuwasamehe ndugu na dada zetu na kadhalika. Hapo lazima tuone, tutazame mfano wake Bwana wetu Yesu Kristo. Tusikae tukianguka, tuamke, tuchukue msalaba wetu, Na tuanze hiyo safari yetu ya imani. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha nane, akina mama wanamlilia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru
kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. E Yesu uliotulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote. Waite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Ndugu wapendwa, katika kituo hiki cha nane tunaona akina mama Israeli wamejawa na moyo wa huruma na upendo. Yesu Kristo. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunaalikwa na makanisa kuendelea kusali, kutubu na kutenda matendo mema, lakini zaidi kuwajali hata wale wanaoteseka katika hali mbalimbali, kuingia kabisa katika maisha yao na kuwa sehemu ya mateso yao na mahangaiko yao. Ndicho ambacho tunashuhudia kwa akina mama hawa ambao kweli wanaingia katika hali ile ambayo Kristo Yesu anaipitia. Lakini Kristo Yesu anapowaambia msinililie mimi, ndugu wapendwa, huu ndio mshahara wa dhambi. Dhambi inaleta maumivu ya ndani, dhambi inaleta mateso, dhambi inaleta kueseka. Na hivi Kristo mateso anayopitia si kwa sababu alitenda dhambi, ni kwa sababu alinipenda mimi na wewe na akanihurumia mimi na wewe. Ni mwaliko wa kuwapenda wengine, kuwahurumia wengine na kutembea na wengine katika sala na kuwaombea. Tunaalikwa pia kuendelea kuwaombea wasichana wengi ili waendelee kusikia wito wa kumtumikia Kristo kwa njia ya kuwa watawa. Waendelee kuliombea kanisa Ili kanisa liweze kuepukana na madhulumu na mateso na mahangaiko mbalimbali. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama?
Nani angesimama mbele yako?
Kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Nimemngoja Bwana, roho yangu, na neno lake nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Inamngoja Bwana kuliko walinzi, walinzi waingojavyo asubuhi. Waanguka chini ya msalaba, katika dhambi za ulegevu, nijue kutubu hima.
Kituo cha 9. Yesu anaanguka mara ya tatu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu, unayezidi kudhoofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu. Upate kutusaidia neema ya kutiisha miili yetu na kuisulubisha, licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno tunajipofusha kwa kupenda mno starehe, anasa na tafrija. Ee Yesu mwema, nisaidie kufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, niutese mwili wangu na kuutumikisha, ili nipate siku moja tuzo mbinguni. Ndugu zangu, tunasikia kwenye kituo cha 9 kwamba Yesu ameanguka mara ya tatu. Tatu kibiblia na kithiolojia inamaanisha ukamilifu, na kwa hivyo kutuonyesha kwamba maisha yetu kama wanadamu hayajakamilika kama hakuna mateso na majaribu, lakini pia kutuambia kwamba neema ya Mungu imekamilika ndani yetu, na kwa hivyo sisi tutakutana na mateso na changamoto kwenye maisha yetu. Tutapata mateso kwenye roho zetu tunapotukanwa na watu, tunapodharauliwa, tunapokosa kuaminika.
Lakini pia tunapata mateso ya miili yetu tunapokuwa wagonjwa na tunapojipata kwenye shida kwa sababu ya tamaa zetu. Ulimwengu unabadilika na unatuvuta tuweze kuanguka. Na kwa hivyo tunajua bila neema ya Mungu hatutaweza kujisimamia wenyewe. Kristo anataka tumkabidhi huu msalaba wetu, atusaidie. Tumuombe ili atusaidie kwa neema yake, ili tusije tukapotea ulimwenguni, bali tuwe na uzima wa milele. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Tazama,
Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu.
nisaidia.
Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu.
Nitakutolea dhabihu, Ee Bwana, nitalishukuru jina lako. Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu.
Kwa ukunjufu wa moyo
nitakutolea dhabihu, Ee Bwana, nitalishukuru jina lako,
maana ni jema.
Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia,
Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo zake. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake. Wanayaamsha mara moja mateso yote aliyoteswa tangu mwanzo. E Yesu, uliyevumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuuvua kwa nguvu moyoni mwangu urafiki mbaya au kitu kingine chochote kile kinachoharibu
Urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Mungu wetu ni mwema na kwa kila nyakati
kila wakati, Mungu ni mwema.
Tangu asubuhi leo tumekuwa tunaandamana na Kristo katika safari yake ya mwisho hapa duniani, safari ambayo iliishia katika kulikamilisha fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake. Tukumbuke tulipokuwa tunaandamana na Kristo, tumeandamana naye kihistoria kutoka kwenye milima ya Mizeituni, pale ambapo alipaita Getsemane, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 14 aya ya 32. Tukaandamana naye na bado hatujafika bado kilele cha safari yake, na tunaenda kuandamana naye mpaka tufike kwenye mlima wa Kalvari, pale ambapo paliitwa fuvu la kichwa, na hapo Yesu atauawa kikatili, atatundikwa kwenye atagongewa msumari kwenye msalaba, ala ya kunyongea watu kikatili wakati huo, ili afe kifo cha mateso, mahangaiko katika nafsi yake na kifo cha kisasi kilichotekelezwa na serikali ya Kirumi ya wakati huo. Kuna mambo matatu tunapaswa tukumbuke tunapokuwa mbele ya kituo hiki cha 10. Jambo la kwanza ni jinsi ambavyo Yesu anaandaliwa kufa kwa mateso. Anavuliwa nguo zake zote, akijua kwamba sasa wakati umefika wa kuyatoa maisha yake, atauawa kikatili. Anavuliwa nguo zake mbele ya wafuasi wake, mbele ya watu wote. Kwa maneno mengine, anavuliwa utu wake, heshima yake kama mwana wa Mungu, kwa sababu moja mbili kuu: utii kwa baba yake na vile vile kwa ajili ya upendo wake kwetu sisi. Hayo mawili ndiyo yanapelekea Kristo kuuawa kikatili. Lakini jambo lingine, Yesu tunaposimama mbele ya kituo hiki cha 10, Kristo anatutaka, ananiakuambia wewe na mimi, vua malimwengu ulionayo ambayo yanakuwa ni kizuizi cha kuandamana naye katika safari ya imani, katika safari ya ukombozi. Malimwengu yako mengi, na zaidi sana malimwengu yanayolenga katika kuwavua wengine nguo, kuwaacha utupu, kuwasengenya, kupinga mafundisho ya kanisa, kutumia mdomo wako katika kupotosha wengine wenye imani thabiti, kushindwa kuwalea watoto vyema kwa kuwaelekeza kuhusu amri za Mungu. Jiulize, mimi na wewe tunaposimama hapa, ni wangapi tumewaacha tupu kwa kuwavua nguo, kuwasema hadharani, umbea, masengenyo ya kila aina. Tumuombe Yesu Kristo tunapotafakari kuhusu tendo la yeye kuvuliwa nguo, atupe ujasiri wa kuvua kila aina ya malimwengu tulio nayo, hasa yale ambayo tunafikiri tunayatekeleza kwa siri, wakati ambapo Mungu anaona kila kitu. Mbele ya Mungu sisi ni watupu, hatujavaa nguo, hasa pale ambapo tunaendelea kujenga mazoea ya dhambi, kuishi dhambi, maisha kwa mazoea ya dhambi zile zile za kurudia, tukifikiri kwamba tunaweza kujificha katika kivuli cha malimwengu. Yesu anakuambia katika kituo hiki, wewe ambaye una tabia hiyo, mimi na wewe tuvue tabia za malimwengu, tujue tumekuja duniani tukiwa watupu, na siku moja tutarudi kwa Baba yetu wa mbinguni tukiwa watupu kabisa, na ataona nafsi zetu, maelekeo yetu, ataona vile vile yale ambayo tunafikiri tunayaficha moyoni kwetu. Tumuombe Yesu Anayevuliwa nguo kwa tendo hilo la aibu, na sisi tuubebe ujasiri wake wa kuvua kila aina ya maelekeo ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tusali na Mama Bikira Maria tukiomba ujasiri wa kuvua maovu na kuvua kila aina ya malimwengu tuliyo nayo. Tunaukimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kituo cha 11, Yesu anasulubishwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru
kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani na kutolea akili na utashi wangu vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. Ndugu zangu katika Kristo, katika kituo hiki cha 11 tunakumbushwa tabia yetu sisi wanadamu ya kuwasulubisha wenzetu na haswa watenda mema, watenda haki kama alivyokuwa Yesu. Mara nyingi mno katika maisha yetu sisi wanadamu tuna tabia ya kuwasulubisha wenzetu, watu wema, watu wasiokuwa na hila, na hii inasababishwa na chuki, wivu, tamaa mbaya, kiburi na mengine mengi yanatufanya tunawasulubisha wenzetu pasipo sababu. Siku ya leo tumuombe Mungu atujalie baraka na neema zake, ili pale ambapo tunasulubishwa kwa ajili ya mema kama Kristo alivyofanywa, tuwe tayari kubeba mpaka mwisho bila kuyumba, kama tunayeyafanya ni mema kama Kristo alivyofanya. Lakini Pale ambapo pia tunaendelea kuwasulubisha wenzetu pasipo sababu, Mungu atusaidie neema ya kujirekebisha na kujisaisha ili tuyasimamie mema na tuyarekebishe kwanza madhaifu yetu bila kukimbilia kuwarekebisha wenzetu. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba, atukuzwe Mwana, atukuzwe Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana utuhurumie.
Amina. Utuhurumie. Roho za waamini wapate wema kwa Mungu wapumzike kwa amani.
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie nichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu wa kale usulubishwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie tena dhambi. Ndugu zangu katika Kristo,
Katika kituo cha 12 Yesu anakufa msalabani. Kifo cha Yesu katika maisha yetu kina maana gani? Na thamani ya kifo hiki cha Yesu kina maana gani katika maisha yetu? Kwanza, kifo cha Yesu msalabani, na kwa nini Mungu anaruhusu Kristo afe msalabani? Lengo lake ni kuonyesha upendo na huruma yake kwetu sisi wanadamu. Na thamani ya kifo chake ni kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Yesu anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Ni nani atakayeinuliwa juu ya nchi? Inamaanisha kuwa atakapotundikwa msalabani, nchi, watu wote ambao wakaamo ulimwenguni wataokoka. Wataokoka kwa kufuata nini? Kwa kumfuata yeye. Wanamwendea pale msalabani kwa lengo gani? La kufata wokovu, kwa lengo la kupata utukufu. Utukufu uko kwa nani? Kwa Kristo aliye wapi? Msalabani. Kwa hiyo sisi ambao ni Wakristo tunaitwa Wakristo kwa sababu tumebatizwa. Tumebatizwa ili tuwe mali ya Kristo. Tukiwa mali ya Kristo, basi tushike zile ahadi ambazo Kristo ambaye ni Adamu wa pili amekuja kutuletea na kuturudishia ile neema ya utakaso ambayo ilikuwa imepotea kupitia wazazi wetu wa kwanza. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki cha Kwaresima ambapo Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume limetuwekea, limetupatia sakramenti ambazo ni sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya kitubio, ili tuweze kufungamana Kristo kwa ajili ya kupata huu wokovu na kuvaa utu mpya ambao unapatikana juu ya msalaba, na tunazika dhambi kupitia ubatizo na pia kupitia sakramenti ya kitubio tunazika dhambi zetu. Tumwombe Mungu atujalie ujasiri wa kuweza kuungama na kupokea sakramenti ya kitubio mara kwa mara ili tuwe watakatifu, siku ya mwisho tushiriki utukufu wake. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema, Mungu wapumzike kwa amani.
13. Yesu anashushwa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndiyo mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Ndugu wapendwa, katika kituo hiki cha 13 tunaendelea kumwona mama yetu Bikira Maria akiendelea kushiriki katika safari ya ukombozi, hasa kwa njia ya mateso, mateso hasa ya ndani, anapomwona mwanaye Yesu tangu alipokabidhiwa msalaba mpaka sasa amekufa na anashushwa msalabani. Zangu, maisha yetu ya Ukristo yanatudai kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Yesu Kristo alitoa sadaka ya kweli msalabani, maisha yake akisukumwa na upendo, na hivi anatufundisha na sisi pia kujitoa sadaka kwa ajili ya wenzetu, kujitoa pia sadaka kwa ajili ya kanisa letu. Ni mara ngapi tunaweka visingizio mbalimbali vya kutokuhudhuria jumuiya ndogo ndogo, vya kutokushiriki kanisani, vya kutokutoa zaka na michango mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Hayo yote yanatufunga sisi na tunashindwa kuona ukweli wa upande wa pili, ambapo ni maisha ya ufufuko baada ya maisha ya hapa duniani. Tunafanya kazi nyingi usiku na mchana kwa nguvu sana, lakini hayo yote yanaishia hapa. Vita, mahangaiko na mateso yote yanaishia hapa. Kumbe ni mwaliko kweli wa kuendelea kujitathmini ndani kabisa na kuona kwamba baada tu ya maisha ya Kristo tunatumaini kupata maisha mapya ambao kwayo yanaandaliwa kuanzia sasa. Na ndio maana kipindi cha Kwaresima hiki tumealikwa kila mmoja aingie ndani, apite katika maisha yake na kujichunguza, na kisha tusikubali historia ya maisha yetu ituhukumu, bali tuone huruma ya Mungu ambao kila wakati iko mbele yetu ikitualika. Lakini zaidi pia mwisho tunafundishwa kweli hata pale tunapokosa tusijisikie aibu kuomba msamaha. Hawa wauaji baada ya kumuua Kristo tunasikia wanasema twatubu, twatubu kwake na kwako. Wametambua kosa lao na hivyo wanaomba msamaha. Mara nyingi sisi tunatambua makosa yetu lakini tunashindwa kuomba msamaha. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuhurumie ili Kwaresima hii tusaidie katika ukamilifu wake, tuweze kuingia na kutoa yale yote ambayo hampendezi Mungu na yapendezi pia wenzetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Asitoke machozi akikumbuka Mungu kwa yake makombozi.
Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Ee Yesu, ulizikwa kaburini, ukafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unijalie nami nifufuke, yani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Ndugu zangu wapenzi, katika kituo hiki cha 14 tunatafakari kuhusu Yesu kuzikwa kaburini. Sisi Wakristo wa leo tunapotafakari kituo hiki, tunapata tafakari hii kubwa ya kwamba maisha yetu na utu wetu wa kale wa dhambi tunapaswa kufanya juhudi kuachana nayo, kuachana na matendo yale ambayo yanatutenga, yanatufanya tuwe kinyume na Mwenyezi Mungu. Huko ndiko kuzika ubaya wa dhambi, huko ndiko kuuzika utu wa zamani na kuvaa utu mpya. Ndugu zangu, wakati huu wa Kwaresma tupate tafakari hiyo, na kila mmoja kwa namna ya pekee ajitizame ndani. Tunapotafakari kuzikwa kwa Yesu, na sisi tuzike utu wetu wa kale, yale yote ambayo yanatukosesha, yanatufanya tusipate neema za Mungu, tuyazike. Na huko ndiko kustahilishwa neema za kipindi hiki cha Kwaresma. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kutambua hayo na kuyatenda vyema. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako
amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Ngoja Bwana roho yangu, na neno lake limenitumaini.
Kwa kuwa huo ndio unaotupa hakika ya kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele. Ndugu zangu, Dominika hii ya tano ya Kwaresma ambayo imekwisha kutangulia, tulimsikia Kristu akisema saa yangu imefika, lakini akaendelea na kusema kwamba maneno ambayo tumesikia na tumeyatafakari kwamba punje ya ngano isipoanguka ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Nini ambacho sisi Wakristo wa Katoliki tunaalikwa kuendelea kutafakari? Kwamba katika msalaba kuna ushindi, katika mateso kuna ushindi. Kumbe tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu katika yale yote ambayo tunayapitia katika familia zetu, katika mahangaiko yetu ya kila siku. Tusikate tamaa, tusikie na tuendelee kutafakari yale maneno ambayo tumeyatafakari katika sehemu ya pili ya njia ya msalaba, kwamba misalaba yote hiyo tuibebe pasipo kunung'unika. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina.
Yesu wangu, kwa uchungu wote ulioona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, unijalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mamangu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomwona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ili watu wote tuweze kupata baraka ya safari ya hija hii, basi nitamwomba padri atoke nje, watu wote waweze kupata baraka. Sisi tubaki hapa tulipo, lakini tugeuke tuelekee upande wa pili.
Baraka yake ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Na sasa tujiandae kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu.